Ya kwanza tumefurahi sisi kama Simba tumempata mpinzani ambaye tulikuwa tunamhitaji. Wydad Casablanca ni aina ya wapinzani ambaye tungependa kucheza nao kwenye hatua hizi ambazo tunaelekea. Unapocheza na timu kubwa unapata ile kitu ambayo inakwenda kukunufaisha, na ukihitaji ukubwa wa Afrika ni lazima ucheze na timu kubwa. Kwa hiyo sisi kama Simba tumefurahi kupangiwa Wydad Casablanca kwa sababu tunaamini sasa ni nafasi ya kwenda kuandika historia mpya ndani ya klabu yetu. Lazima tukiri, lazima tuseme ukweli na lazima tuwe wazi ya kwamba mechi dhidi ya Wydad Casablanca ni mechi ngumu sana. Ni mpinzani mgumu, ni mpinzani ambaye ametuzidi vitu vingi sana, ni mpinzani ambaye ana experience kubwa sana, ni mpinzani ambaye ana ubora wa hali ya juu sana, ni mpinzani ambaye ana mataji mengi sana, ni bingwa mtetezi huyu Wydad Casablanca. Na ili tuweze kuandika heshima mpya sisi kama Simba barani Afrika, ni lazima tuweze kumkabili mpinzani huyu na hatimaye tuweze kumtoa. Ndio maana tumefurahi kupangiwa naye. Unajua, ukipangiwa na kakibonde kibonde katimu ambako hakana historia yote Afrika, hata ukimfunga 100 hakuna ambaye atashtuka atasema kajipigia maiti ile. Lakini kama unafunga Wydad Casablanca, maana yake ni kwamba unaandika historia mpya, unatengeneza kuogopeka, unaandika heshima yako mpya, na kama haitoshi unaisogeza klabu yako kwenye ramani ya soka la dunia. Kwa hiyo tumefurahi mno kupangiwa Wydad Casablanca, na sisi kama Simba tuko tayari kwenda kucheza naye, tuko tayari kuhakikisha kwamba tunamng'oa, tunamvua ubingwa, na malengo yetu ni kupambana kuhakikisha kwamba tunafuzu nusu fainali.
Wengi kila mmoja baada ya draw kutamatika, upande wa pili wakionekana kama kuwakebehi kwamba kama safari imeishia hapo, wakati wenyewe wana Simba pia akiwa pia na wasiwasi kuona kwamba aina mpinzani ambao wamekutana naye kidogo kuna changamoto ya namna hiyo kuweza kufuzu, ukilinganisha na uwanja mnakwenda kucheza dhidi ya timu hiyo kuanzia nyumbani, lakini pia ugenini, bila kusahau rekodi ya timu hiyo, lakini pia namna ambavyo timu za Kiarabu zimekuwa zikiwa kwa changamoto sana. Ninyi kwenu kama uongozi, namna ambavyo mmejiandaa, kipi ambacho wadau wawe nacho kwa wakati huu?
Timu za Kiarabu ni vizuri ukawa na kumbukumbu.
Aya, sawa sawa.
Timu za Kiarabu tumemfunga Al Ahly mara mbili, tumemfunga RS Berkane, tumefunga JS Saoura.
Sawa sawa. Berkane.
Sijajua unazungumzia timu gani ya Kiarabu ambayo inatusumbua. Yote kwa yote, sio swala la timu ya Kiarabu, sio swala la nini, yote kwa yote ni mpinzani wa aina gani unakwenda kucheza naye. Ni mpinzani mgumu ambaye tunakwenda kucheza naye. Wanasimba lazima wapate wasiwasi, kwa sababu ni aina ya mpinzani ambaye anakwenda kukupa kila kitu uwanjani. Ni aina ya mpinzani ambaye ana ugumu kwenye kila eneo, kwa hiyo lazima wapate mashaka. Lakini mashaka tunayokuwa nayo ni mashaka ambayo yanatufanya sisi tuweze kujipanga vilivyo, kujipanga vizuri, kutengeneza timu imara, timu bora, ili tuende tukapate matokeo mazuri dhidi ya Wydad Casablanca.
Na mmewahi kumtoa bingwa mtetezi. Huyu mnaenda kukutana naye pia ni bingwa mtetezi. Tunaweza kusema kwamba rekodi ile ya mwaka 2003 inaweza kutembea kwenye hiki ambacho tunakutana nacho.
Hayo ndiyo malengo yetu, na hiyo ndiyo case study yetu, na hiyo ndiyo background yetu ya kutaka kufanya vizuri katika mchezo huu. Baada ya Simba kuifunga Zamalek mwaka 2020, mwaka 2003, heshima ya Simba iliongezeka maradufu barani Afrika. Ukubwa wa Simba ukapaa maradufu. Simba ikaanza kuogopeka barani Afrika. Kwa hiyo ukimtoa Wydad, ukifanikiwa kumtoa Wydad, manake ni kwamba unaiboost club yako, heshima yako inaongezeka. Kila mmoja anakuwa na kuhofia huyu ni mtu aina gani kamvua mtu ubingwa. Na ndio maana tunataka kucheza na Wydad Casablanca ili tuiboost timu yetu. Tunaamini baada ya mechi hii Simba itasogea zaidi kwenye anga za kimataifa, heshima yetu itaongezeka maradufu zaidi, na ndio maana tunasema tunamhitaji mno Wydad Casablanca aweze kutuboost kufika kule ambako tunahitaji.
Matumaini ya benchi la ufundi, uwezekano wa kufuzu upo baada ya draw. Tumesikia kocha Robertinho akizungumza hivyo.
Pengine kwa viongozi ama wachezaji ambao pengine wamepata bahati ya kupata comment zao baada ya draw kuweza kutamatika, wanasemaje?
Ya, kila mchezaji ana hayo matumaini ya kufanya vizuri, na wao wanaambiana ili tuweze kufanya vizuri ni lazima tuwe na umakini wa 100% kiwanjani. Tusifanye makosa hata kidogo, kwa sababu hawa ni Wydad, wanaweza kukuadhibu at any time. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wameanza kuzungumza kwamba twendeni tukacheze mechi, tukacheze mpira kwa lengo la kuipeleka Simba yetu hatua ya nusu finali. Na wao wachezaji wanafahamu ya kwamba heshima yao itakumbukwa miaka na mikaka ndani ya Simba Sports Club kwa kufanikiwa kutoa Wydad Casablanca. Hii leo tunaizungumzia Simba ya 2003, miaka 20 imepita, lakini ni kwa sababu tu walifanya vizuri. Kwa hiyo miaka 20 30 baadaye Simba watamzungumzia Shabalala, sababu Shabalala aliitoa Wydad Casablanca. Miaka 50 ijayo Simba watamzungumzia Muzamiru Yasin kwa sababu Muzamiru Yasin ameitoa Wydad Casablanca. Kwa hiyo ni mechi ya kwenda kuandika legacy ya maisha ndani ya klabu ya Simba.
Mchezo wenu wa kwanza mtacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, alafu shughuli mtaenda kumalizia kule Morocco. Kuna ugumu wote mechi kumalizia kule ugenini?
Muhimu ni kucheza mechi zote mbili kwa discipline tofauti. Utachezaje mechi ya nyumbani na utachezaje mechi ya ugenini ndio jambo la msingi kweli kweli. Na of course tunaye mwalimu ambaye anafahamu namna ya kucheza mechi zote hizi mbili kwa namna tofauti. Mechi hapa Benjamin Mkapa ndio mechi ambayo tunaweka mayai yote kwenye kapu moja, kwa maana ya kwamba tunakwenda kupambana kwenye mechi hii kuhakikisha tunapata magoli mengi na tunajiwekea mazingira mazuri kuelekea kwenye mechi ya marudiano. Mechi ya mwisho ya kule Morocco, mwalimu ataangalia nini cha kufanya kulingana na aina ya matokeo ambayo tumeyapata.
Mechi ya mwisho ambayo mlikwenda kucheza dhidi ya Raja Morocco, ulizungumza mwenyewe kwamba pamoja na mambo mengine, lakini mnakwenda kupata somo namna gani ambavyo mnaingia Morocco, lakini kucheza Mohamed wa tano, mkiamini kwamba pengine ingetokea hiki ambacho kimetokea kupangwa na Wydad. Hapana shaka somo litakuwa limeingia vizuri.
Ya, tumejifunza vitu vingi, tumetembelea uwekezaji wa Raja, namna ambavyo wamewekeza kwenye youth development, wamewekeza kwenye miundombinu, tukajifunza katika eneo hilo, lakini namna ya ushangiliaji, namna ya kuorganize mashabiki, namna ya kutengeneza mifumo mizuri ya kishabiki tumejifunza. Kwa hiyo ni muda wa kuyafanyia kazi yale yote ambayo tumejifunza. Tunarejea tena Morocco na kwenda kuongeza maarifa zaidi ambao baadaye tunakuja kuwafanyia kazi kwa maslahi ya timu yetu.
Pamoja na mambo mengine, kesho mna mchezo wa kombe la shirikisho Tanzania, sehemu ambayo hapana shaka pia ni sehemu ya vikombe ambavyo mnaviwania kwenye mashindano ya ndani. Mipango yenu kwenda kumkabili Ihefu iko namna gani?
Mipango, maandalizi, mazoezi yamekamilika. Leo tumefanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo dhidi ya Ihefu. Ni mechi ngumu kucheza against Ihefu nyakati hizi ambazo Ihefu ameshakuwa bora. Ihefu alikuwa mwanzoni amesuasua, lakini hivi sasa Ihefu ameshatengemaa, anafanya vizuri, ni timu ya ushindani kweli. Ni nyakati ngumu za kucheza na Ihefu, lakini sisi kama Simba tukiri tu kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwa maana ya kumfunga Ihefu na hatimaye tuelekee hatua ya nusu finali. Malengo yetu ni kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, na Simba anapohitaji jambo lake hawezi kuzuiliwa na Ihefu.
Tutegemee kumwona Okra kuanzia mechi ya kesho.
Sidhani bado hana ile fitness, amekaa nje kwa muda mrefu, ameshapona lakini fitness hana. Kwa sidhani kama mwalimu anaweza akampa nafasi. Inawezekana mwalimu akampa ili kumchangamsha, kumboost zaidi, lakini yote kwa yote mwalimu ndo anayejua nini atafanya, nani ataanza.
Ni back to back dhidi ya Ihefu. Baada ya kumaliza kwenye FA mtakwenda kukutana nao kwenye ligi kule kwao Mbarali. Pengine kuna ugumu wowote kucheza mechi hizi back to back dhidi ya mpinzani mmoja?
Hakuna ugumu hata kidogo, ni mipango tu. Kwa sasa tunamwangalia zaidi Ihefu kwenye robo finali. Tukimaliza kwenye robo finali tutakwenda kwenye ligi kuu ya NBC Mbarali.